Alhamisi tulifukuzwa saa 12:30, ilikuwa jioni. Mpaka hapo mpaka sasa hivi watu hatuna pa kuishi.
Zimepita siku mbili tangu Azam TV iripoti sakata la wanafunzi hawa kutimuliwa chuoni kwa madai ya kukiuka taratibu za chuo, huku wenyewe wakisema wanadai haki yao baada ya kubaini kozi wanayosoma haipo. Hii leo kimeketi kikao baina ya TAHLISO, NACTVET, chuo cha DECCA na wanafunzi wenyewe. Imetuchukua masaa takriban 4 kusubiri muafaka wa kikao hiki.
Yameisha. Yameisha. Sasa ni mamlaka. Tumeshatoa maelekezo kwa chuo na sisi tunaenda kufanya.
Majibu hayo yakatusogeza hadi kwa wajumbe wengine wa kikao hicho na kueleza maamuzi waliofikia.
Wanafunzi hawa watapata haki yao. Nafikiri mpaka kufika tarehe 29 kila mwanafunzi atakuwa ashapata haki yake, kwa maana watarudishiwa gharama zote ambazo wamezitumia. Lakini pia kutokana na taratibu za elimu kwamba mwanafunzi kusoma kozi ambayo haipo maanake ameshakosa cheti. Kwa hiyo serikali imeshauri na watapata nafasi ya kwenda kusoma kwenye vyuo vingine.
Majibu hayo ya kikao yakapokelewa kwa mikono miwili na wanafunzi hao.
Tunashukuru sana, kilio chetu kimesikika na kimefanyiwa kazi na tunapata stahiki zetu zote tunarudishiwa.
Nikipata hizo hela ambazo nitakazorudishiwa, napenda kwenda kusomea kozi ambayo inaeleweka, ambayo itaweza kunisaidia nifikie malengo yangu.
Hatima yao ni kurejeshewa fedha pamoja na kushauriwa kuendelea kuitafuta elimu katika vyuo vingine hapa nchini. Ahmad Ali, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.